Kama kawaida tunahusika na utengenezaji wa sabuni. Sabuni ambayo tunahusika kutengeneza sabuni ya maji na material au malighafi ambazo huwa zinatumika mara nyingi sana. Kuna hii hapa inaitwa sulfonic acid, na kuna hii hapa, na kuna nyingine hii hapa inaitwa stress, na kuna glycerin hii hapa, na vile vile tutatumia rangi katika utengenezaji wetu wa sabuni. Na rangi ambayo tutatumia sisi ni rangi ya kijani ambayo ipo katika preform, na tutatumia perfume ambayo inaitwa lemon. Vile vile kuna aina nyingi za perfume, kuna kama hii lemon, kuna rose, kuna Casablanca na kadhalika. Vile vile kuna chumvi ambayo tutahusika katika utengenezaji wetu hapa. Chumvi ambayo tutatumia sisi ni ya unga ambayo tutaingiza katika maji kidogo, kisha tutaiyeyusha yote, kisha tutaendelea na vipengele vingine ambavyo vinafuata. Kuna material mengine ambayo yanahusika pia, kuna kitu kinaitwa alka, hii inafanya kuongeza sabuni kuwa nzito, na kuna kitu kingine kinaitwa formalin, hii inafanya sabuni ikae kwa muda mrefu bila kuharibika. Sabuni yetu sisi hatutatumia kwa muda mrefu sana, tutatumia kwa muda mchache, ndio maana tunatumia vitu kama hivi vinatosha bila kuwa na formalin wala alka. Yeah. By starting tutaanza na kuchukua hii angalo yetu, kisha tutaitia katika maji lita 5 kama mnavyoyaona hapo. Kwa hiyo tutatia maji humo, kisha tutakoroga mpaka itakapokuwa imeyeyuka. Ya, utahakikisha umetia yote kabisa, sababu hii ni nusu katika kilo moja. Kwa hiyo katika lita 25 inabidi utie hiyo yote. Na inabidi uwe makini kwa sababu hivi vitu ni very delicate, yani vitu ambavyo vinawezekana vikakuharibu kabisa mara moja. Kwa hiyo inabidi utumie safety gears kama vile ukavaa gloves au ukavaa mask, vile vile bila kusahau ukavaa safety shoes kule chini na kadhalika. Kwa hiyo utakoroga hapo mpaka itakapofikia kwa dakika 3, dakika 4, utakapoona maji yako yamekuwa safi, then utayaacha. Na hatua inayofuata tutachukua chumvi, tutaingiza katika maji. Chumvi tutaiweka katika maji chini. Chini hapo kuna kifaa kidogo kidogo. Tia maji humu kidogo, kisha tutachukua chumvi tutatia humu. Ya, tunatia chumvi yetu hii ni kama tuseme 1/3 au 1/6 katika kilo moja, kisha tutaiacha hiyo iendelee kufanya dilution mpaka itakapofikia mwisho. Na hatua inayofuata tutachukua vitu viwili, tutachukua hii inaitwa stress na tutachukua hii inaitwa sulfonic acid, kisha tutamix katika chombo chetu kikubwa ambacho kitachukua uwezo zaidi ya lita 20, 25. Kwa hiyo tutatumia hili hapa. Tutaifungua acid, kipindi hicho inabidi uwe makini uwe umevaa gloves. Tutaitia hii na tutafungua stress yetu, na pia tutakuja tutaimix. Kipindi hicho huku tunakoroga. Unaweza kuweka pause. Ya, kama unavyoona hapo imekuwa kuna rangi kama brown fulani inaonekana na dalili ya povupovu imeanza kuonekana. Then ukishafikia dakika kama hiyo, inabidi ya makopo yako yaweke pembeni, kisha unabidi uwe nayo makini na unachukua mchanganyiko wako ule mara ya kwanza ambao uliweka katika lita 5, kisha unakuja kutia humu. Ndio.
Eh? Ah, tano nazo tano.
Kwa tunatia humu. Kwa tunatia humu na koroga kwa muda kama dakika zisizopungua 7 mpaka 10. Koroga. Kipindi hicho inabidi uandae lita 20 au 15 ili uje utie humu, na idadi yake itakuwa umepima jumla lita 10, jumla 20.
Tano. 5 kuongeza 10, 20. 5 zishaanza.
15 ongeza 20.
Ah.
Umekuwa hivi umeshavimba, yani umeonekana kabisa dalili ya sabuni, mapovu, kila kitu. Sasa hizi ni lita 5 Ambazo zilicontain vitu vinne. Kuna soda ash, kuna stress, kuna sulfonic acid, na pia tunachukua sasa lita 10 tunaongezea humu, zitakuwa lita 15, kisha tutaongeza tena lita 5, jumla zitakuwa lita 20. Kwa hizo hapa lita 10 mpaka ilipofikia hapa. Tunaongeza tena lita 5 za maji. Lita 5 za maji tunatia pia kiwango hiki hapa mpaka imefikia mpira huu. Kinachofuata hapa tunachukua chumvi yetu ambayo tulifanyia kule dilution muda ule mwanzoni kabisa, nayo tunaitia. Inabidi uwe na uhakika kwamba kweli ilifanya nani dilution, sio kama ameweka. Na faida ya chumvi katika sabuni hii ni kuongeza sabuni kuwa na muonekano mzuri na pia kuwa na uzito ambao unafaa kwa matumizi binafsi. Hiyo ni chumvi. Kinachofuata tutachukua hii hapa inaitwa glycerin, nayo tutatia. Hii inafanya sabuni iwe na teleza. Yaani kama unavyojua, yani kama povu huwa inatelezea sabuni, basi hii ndio inafanya kazi hiyo. Na hii tunaitia yote. Hii ni robo. Na sasa hizi tunamalizia matokeo ya mwisho ambayo tutachukua rangi yetu ya blue tutaitia. Rangi mara nyingi sana huwa wanatumia vijiko viwili mpaka vitatu vya chai. Ila sisi tunataka sabuni yetu ikolee rangi, kwa hiyo tutaweka vijiko isipungua kama kinusu cha hiki kikopo.
Mpigie simu wewe akuelekeze. Mimi najua kuna deni 5,000 sio 10,000. 10,000 na nani? Nakuja. Hebu sikiliza sasa wewe. Umesikia? Kama uko sahihi kabisa. Wenzangu, kata simu. Ah, hivyo hivyo. Nakuunganisha na zawadi.
Ya, na mwisho tunamalizia kwa kutia rangi yetu ambayo tunatia perfume yetu. Perfume yenyewe tunatumia aina ya lemon. Kwa hiyo tunaitia kiasi fulani, hii inafanya sabuni yako inukie vizuri kabisa. Kwa hiyo unatia kiasi ambacho nayo inatosha, tunaacha. Kwa hapo inatosha. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshafikia sabuni yako, unaweza.